فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kuna swali nasema, ikiwa mtu anasali sala ya alfajiri ambayo inasomwa Qunuti ndani yake, je, sala yake inasihi? Na kama inasihi, nini afanye wakati inaposoma Qunuti? Na je, ni ipi hukumu ya Qunuti katika sala ya alfajiri kwetu sisi maibadhi? Jawabu ni kwamba suala la kusoma Qunuti au dua ya Qunuti katika sala ni suala la khilafu baina ya madhehebu za Kiislamu. Kuna ambao wanasema Qunuti bado imebaki hukumu yake na inafaa kusomwa katika sala, na kuna wanaosema kwamba hii haikuthibiti kabisa, na wako wanasema ilikuwa ipo hukumu ya Qunuti hapo kabla katika zama za mwanzo za wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada yake ile Qunuti ikafutwa hukumu yake, kwa maana ikawa mansukha, na kwa maana hiyo inakuwa haifai tena kuisoma baada ya pale ambapo hukumu yake iliondolewa. Kwa hiyo kwetu sisi maibadhi tuna kauli ya kwamba Qunuti imefutwa hukumu yake baada ya kwamba ilikuwepo hapo kabla, na kwa hiyo mtu anapokuwa katika sala ambayo imamu ana Qunuti, anatakiwa yeye akae kimya, asisome ile Qunuti wala asitikie amin. Halafu akimaliza anatakiwa arejee sala yake ile, na hiyo inakuwa iwapo imamu yule hakumjua, anamjua, ikiwa imamu yule anamjua kwamba ana Qunuti na yeye hana budi asali nyuma yake, basi anatakiwa arejee sala yake. Ama ikiwa ameingia katika msikiti ambao imamu hamjui kama takunuti au hakunuti, akashtukia katika sala imamu anasoma Qunuti, basi anayo ruhusa ya kutokurejea sala yake ile, kwa vile yeye hakukusudia kusali nyuma ya imamu mwenye kukunuti. Na kwa kweli hili ni kwa sababu maibadhi ni katika madhahibu au madhehebu zilizokuwa zina uvumilivu sana kwa wenzao Waislamu. Kwa maana hiyo hawataki kuleta mfarakano baina ya umma wa Kiislamu, na kwa hiyo pale ambapo wanaweza kuvumilia tofauti hizi ndogo ndogo hawana budi wavumilie, lakini wawe wamechanganyika na wenzao Waislamu, hususan katika ibada kama hii ya sala. Kwa hivyo hawasemi kwamba haifai kusali nyuma ya imamu mwenye kukunuti, lakini ili kujiweka katika usalama kuhusiana na sala yake mtu ili kuchukua hadhari sala yake isije kuwa imeharibika, anatakiwa airejee kama tulivyokuwa tumetangulia kusema. Na hii si katika madhehebu ya Kiibadhi tu, bali hata katika madhehebu nyinginezo ambazo zina kauli kama hii vile vile, kwa wao wanaona kwamba mtu akisali yani nyuma ya imamu mwenye kukunuti, basi sala yake inakuwa inabatilika. Kwa mfano hata Mufti mkuu wa Oman alipojibu swala kama hili, aliulizwa na mtu ambaye madhehebu yake ni Hanafi, alimwambia arejee sala yake, na huyo alikuwa anasali nyuma ya Imam Shafi'i, lakini alisema kwamba yeye hakusema kwamba sala ya Imam Shafi'i ya huyo anayefuata madhehebu ya Imam Shafi'i itakuwa imebatilika, lakini anasema kwamba kutokana na madhehebu ya huyo muulizaji, kwa vile kwao kuna mafikiano kwamba kunuti kumefutwa hukumu yake, na mtu akikaa au akisimama muda mrefu bila kufanya chochote katika sala, sala yake hutenguka, basi ndipo akampa FATWA kwamba arejee sala yake hiyo. Kwa hivyo hilo si kwamba mtu anahukumu kwamba sala ya mwenye kukunuti haisihi, ni batili, kwa sababu kama alivyosema Samahat Sheikh, kila madhehebu ina maulama wake na maulama wana ijtihadati katika mambo ya dini, na kwa hivyo kila mwenye kujitahidi akachukua kauli haambiwi kwamba amekosea. Na kwa hiyo wale ambao wanafuata madhehebu ile wakamfuata imamu wao Hawaambiwi vile vile kwamba amekosea, lakini mwenye kufuata madhehebu nyingine yenye rai tofauti anayo haki ya kurejea sala yake ili kujitoa wasiwasi kwamba isije ikawa imeharibika, bila ya kuwahukumu wale ambao anasali nao kwamba sala zao zimeharibika, kwa sababu wao vile vile hawakusudii kuharibu sala zao, lakini wanamfuata imamu wao, na bila shaka hilo linawafalia. Na ukija kwa upande wa dalili ambazo zinategemewa na madhahibu ambazo zinaona kwamba kunuti imefutwa hukumu yake, kwanza wanaona kwamba yalikuwa yakiruhusiwa maneno katika sala, watu walikuwa wakitoleana salamu katika sala wakati ishafungwa, anapokuja mtu kujiunga na sala namtolea salamu mwenzi wake, anaweza kumuuliza hii ni rakaa ngapi, walikuwa wakisema. Na hiyo imethibiti katika hadithi zilizopokewa mfano na Bukhari na Muslim na Nasai kutoka kwa Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, kasema tulikuwa tunasema katika sala, mmoja wetu anazungumza na sahibi yake aliyokuwa chini yake, mpaka ilipoteremka kauli ya Mwenyezi Mungu, waqumu lillahi qanitin, yani nasimameni kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu mkiwa wanyenyekevu. Fa umirna bisukuti, basi tukaamrishwa tukae kimya na tukakatazwa kusema. Vile vile kuna hadithi zinazoonyesha kwamba walikuwa wakimsalimia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akirejesha salamu zao, lakini baadaye wakamsalimia akasema kwamba la, baada ya kuwa hawakujibu, akasema baada sala inashughulisha kwamba hatuwezi tena kushughulikia kitu kingine bali tunashughulikia sala. Vile vile imekuja hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi iliyopokelewa na Nasai amesema, inna Allah tabaraka wa taala ahdatha fi salati alla takallamu illa bidhikri llahi wama yanbaghi lakum wa an taqumu lillahi qanitin, hakika Mwenyezi Mungu katika mambo mapya aliyoyaleta katika sala ni kwamba msizungumze katika sala isipokuwa kwa kusema dhikri ya Mwenyezi Mungu na yale ambayo yanapasa, na msimame kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu mkiwa wanyenyekevu. Vile vile hadithi iliyopokewa na Muslim na Abu Daud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hakika sala hii, yani hii ya faridha, haifai ndani yake chochote katika maneno ya watu. Innama huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an, bali sala hii si kingine kinachoruhusiwa ndani yake isipokuwa kusabihi, kukabiri na kusoma Qur'ani. Kwa hivyo bila shaka kunuti haimo katika haya ambayo yametajwa hapa, bali inahesabiwa ni katika miongoni mwa maneno ya watu ambayo yamekatazwa katika sala. Vile vile kuna riwaya mbalimbali zilizopokelewa zinazoonyesha kwamba hii kunuti hukumu yake imefutwa, ingawa mwanzo ilikuwa imeruhusiwa au amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada yake akaiwacha, kama hadithi ya Anas iliyopokewa na Imam Ahmad kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunuti mwezi mmoja kisha akaacha, qanata shahran thumma tarakahu, alisoma dua ya kunuti katika sala mwezi mmoja halafu akaacha kukunuti. Na katika riwaya nyingine vile vile kwa Imam Ahmed na Muslim na Nasai na Ibn Majah imekuja qanata shahran yad'u ala ahya min ahya al-arab thumma tarakahu, yani alisoma kunuti mwezi mmoja akiwa anawaombea dua ya kuangamizwa, yani baadhi ya makabila ya Waarabu waliokuwa mushrikin, kisha akaacha kufanya jambo hilo. Kwa hiyo kutokana na hadithi hizi na mfano wake, ndiyo baadhi ya madhahibu wameona kwamba kunuti imefutwa hukumu yake, na kwa ajili hiyo wanasema haifai kusomwa katika sala. Lakini wale ambao wanaona bado hukumu yake ingalipo, kwa sababu hadithi hizi hakuna alikuwa ametofautiana na wengine kwamba zimethibiti, lakini tofauti imekuja, je, hadithi hizi zinafuta kunuti au hazifuti? Hapo ndio penye khilafu baina ya wenye ilmu. Hadithi zinakubalika kwa wote, Lakini baadhi yao wanaona kwamba zimefuta hukumu ya kunuti, wengine wanaona la, hazikufuta hukumu ya kunuti hadithi hizi, na kunuti bado ingalipo. Kwa ajili hiyo, yani kama tulivyosema mwanzo, mtu ambaye anasali nyuma imamu mwenye kukunuti na yeye anajua kama anakunuti, basi anatakiwa akimaliza arejee sala yake, au anuie toka mwanzo kwamba ile ni sunna, halafu asali baada yake sala yake ya faridha. Lakini awe anajitahidi, asiwe anajionesha wazi wazi kuleta tofauti baina ya Waislamu. Inapendelewa arudie sala yake hali hawamuoni wale Waislamu wenziwe, asije akaonesha kwamba yeye haridhiki na sala yao, na hilo halipendezi. Ikiwa ataweza kurejea nyumbani kwake ni bora zaidi, na kama tulivyosema hilo linakubalika vile vile kwa madhehebu nyinginezo ambazo wanaona kwamba kunuti imefutwa hukumu yake. Lakini pamoja na hayo, madhehebu ya Kibadhi imekwenda mbali mno katika kuwa na uvumilivu na madhahebu nyingine, bali kuna fatwa yani ya mufti mkuu wa Omani kwamba ikiwa hawa wenzetu ambao wana kunuti watasoma zile dua ambazo tu zimepokelewa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunuti, hawakusoma mambo mengine mengi, kikawa kisimamo kirefu kupita kiasi, basi pia ipo ruhusa ya mtu kutokurejea sala yake. Na katika dua hizo kama zilivyokuja katika baadhi ya hadithi, ni ile dua ambayo mashuhuri imekuja kwa mfano katika hadithi ya Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu, amesema: allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dua al-qunuti fi al-witr, Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait, mpaka mwisho wa dua hiyo mashuhuri ambayo inajulikana, ambayo mwisho wake tabarakta wa ta'alait. Kwa hivyo ikiwa mfano atatosheka na dua hii tu peke yake, ipo ruhusa ya mtu kutokurejea sala yake, na hiyo kama tulivyosema, kwa sababu wao wanategemea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa sisi tunaona kwamba hadithi hizi zilikuwa wakati ilipokuwa kunuti inaruhusiwa, lakini baada ya hapo haifai tena. Lakini wao hawakusudii kuharibu sala zao, na kwa vile wanasoma dua ambayo imepokelewa kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuzidisha, basi ipo ruhusa ya mtu kutokurejea sala yake. Na hili kama tulivyosema halitakiwi lilete tofauti baina ya Waislamu. Mtu anaporejea sala yake bora asionekane na wenziwe, na hilo linakubalika hata kama madhehebu nyinginezo. Bali Samahat Sheikh atoa mfano kwamba baadhi ya mashafi walikuwa wakirejea hata sala ya Ijumaa, akawaona wanarejea hata katika sala ya Ijumaa wanasali tena dhuhuri, na hiyo kwa sababu wanaona pahali hapo ilikuwa hazijatimia sharti za kusimamishwa Ijumaa. Kwa hivyo hili jambo la kujitoa wasiwasi kurejea tena sala lipo katika kila madhehebu, si kwamba limo katika madhehebu ya Kiibadhi tu peke yake, na yote ni kwa ajili ya mtu kutujitoa wasiwasi na kutaka kuhakikisha kwamba sala yake kaisali kama inavyopasa bila kuleta khilafu baina ya Waislamu, kwa sababu Waislamu wote ni umma mmoja. Wallahu waliyu tawfiq wa huwa a'lam wa ahkam.